Shalom, shalom ndugu wapendwa, kwa majina ninaitwa Shagayo Byankuba. Yeah. Nina ujumbe fulani ambao Mungu amenipatia tena nije nipatie wale walio wake, wale wasikilivu, wale ambao wanaandaliwa katika makao mema, makao ya mbinguni. Tuombe. Mtakatifu Mungu na heshima pa mbingu, asante kwa kuwa uko Mungu wa ajabu. Asante kwa wema wako. Asante Mungu muumbaji usiyeumbwa, ninakushukuru, ninakuinua. Asante kwa wema wako. Wewe Mungu usiyelala wala kusinzia, ninakurudisha sifa na shukurani, kwa maana uko Mungu wa ajabu. Baba Alfa na Omega, mbele yako na nyuma yako hatuna Mungu mwingine. Ninakushukuru, ninakutukuza. Asante Mungu, asante kwa kunipatia tena muda na wakati kama na humbi wakuja mbele za umati wako. Mungu, ninatumaini kwamba nitanena yale ambayo umenituma ninene. Yesu, usiniache kama la kunipitia. Hakuna Mungu kama na Mungu wa Israeli. Ninakuhitaji Bwana wa mabwana, naomba uniongoze, acha uonekane, mimi nipotee. Usiniache kama la kunipitia Bwana, na maneno yote ambayo nitanena Mungu, acha ya kutukuze wewe. Naomba na kuamini ni katika jina lako Yesu Kristo. Asante Mungu, kwa maana ufalme ni wako na nguvu na utukufu. Naomba na kuamini, amena. Nindaimba wimbo wa namba 263 ama 263 kwa Wafaransa. Enyi kundi lake Mungu, mudaba muhimili, kati nchi ya milele mtaona raha tele. Mudaba, mudaba, tena vita itakwisha. Mudaba, mdaba, tena vita itakwisha. Usilogwe na dunia, usiache Mungu wako. Katika mabaya mema, ufuate Bwana Yesu. Siku zote, siku zote, hivyo utashinda vyote. Siku zote, siku zote, hivyo utashinda vyote. Ukichoka safarini, ukiona njia ndefu na hatari za jangwani, Mungu akuburudisha. Raha huko, raha huko, yatuliza msafiri. Raha huko, raha huko, yatuliza msafiri. Kwa imani tunaona nchi yetu ya ahadi. Ni habari nzuri sana, majaribu yatakoma. Mbio sana, mbio sana, huko juu tutaonana. Mbio sana, mbio sana, huko juu tutaonana. Tukiitwa na mauti, kwa furaha tutahama. Tulivyo vitumaini, ng'ambo huko tutaona. Heri tele, heri tele, ona raha ya milele. Heri tele, heri tele, ona raha ya milele. Heri tele, heri tele, Ya milele. Heri tele, heri tele, ona raha ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji alituambia tusilogwe na dunia, tusilogwe na dunia, tusimwache Mungu wetu. Mwimbaji anatuambia, mwimbaji wa wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wandugu wapendwa, ninakuja hapa tena mbele zenu nikiwaambia yale ambayo Mungu alitaka leo nizungumze. Mungu amenipeleka ndani ya familia fulani ama nyumba fulani. Hao watu walikuwa hawakujaliwa mtoto. Sasa kwa gisa hawakujaliwa mtoto, wakasema kama yani mke na mume walisikilizana ili waende kwa mdogo wa bibi, mdogo wa mke, waangalie kama anaweza kawazalia mtoto. Ilishindikana. Ikakuwa sasa mdogo wa bwana na mdogo wa mke wakutane ili wazalia hao wakubwa mtoto. Wandugu wapenzi, haikuwezekana. Jambo ambalo linanileta hapa, ninataka nikwambie wewe ambao uko nafanya haya mambo, hayamfurahishi Mungu, hayampendezi Mungu, ni dhambi mbele za Mungu. Hakuna mtu mwenye anaweza zalia mtu mwingine, hakuna mtu, hakuna. Kila mtu iko na damu yake, na damu ya mtu haiwezi kauziwa. Ingawaje tuko familia, atakuita kama jinsi Waamerika wanasema atakuita anko, wala sie Baafrika tunasemaka ni ba mkubwa ba mloko wala myomba wala mamdogo mamkubwa tu. Hata kuwa mtoto wako utamununua, utamubeba, lakini ujue kama hatakuwa wako. Nitaongea short story. Nilifuata story moja, dada mwa hakuzalaka. Huyo dada gisi ya kuzala na alikuwa iko na bwana mwenye iko na franga sana. Gisi ya kuzala akaitisha binamu yake, kuitisha binamu yake juu amzalie, juu aliona kama hawezi ishi bila mtoto. Na ule binamu yake aseme walikuwa wanafanana na make bakuzini walikuwa wanafanana. Sijue walidrogaka bwana, sijue walifanyaka nini, ule bwana akabebesha binamu mimba. Kubebesha binamu mimba, bakamfanya nini? Hiyo Roma ilipita Afrique du Sud, meni bakongoleze ndio walifanya hivi. Bakafanya nini? Bakakamata ule mtoto. Sa mtoto alizaliwa, balimuzia manguo mtoto, jina yake Prince, balimuzia manguo, lakini balifaa nini? Ule dada balifaa nguvu, banenda uwisha nani ule kuzini yake juu ya bakeko nalia mtoto. Unajua sababu alimuwisha? Sababu apoteze trasi ya mama wa mtoto, batu bajue kama ule mtoto ni wake, japo hajabebaka ujauzito. Damu ya mtu ni damu ya mtu. Huyu dada mwenye aliwisha mwenzake, mwisho siri kwake chini ya jua. Mwisho mtoto alikia kujua kama ule mama sio mama yake. Mama sio mama yake. Hakuna siri yenye nakuaga chini ya jua. Alijua mtoto alifanya nini. Mtoto hivi niko nakwambia ni histoire vraie ya kweli, balikuwa balishamia Canada, babake ni wa kweli, lakini mama sio wa kweli. Na mtoto anakwambia kama alikomala alezi, alikomala bien, lakini haiko njoo yenye lituma asikumbuke mama yake, ingawaje hakumuona, kusikia tu kwa histoire. Alimkimbia mama yake, alitoka Canada anenda ishi France. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Hii ni short story, iko ni histoire mrefu, lakini nitaka nipunguze. Mumandiko kila kitu kiko ndani. Yesu wetu anaongea na mpaka sasa anaongea. Acha tusome hili neno katika kitabu cha Matendo ya Mitume ama Actes des Apôtres 1:8, tusikie anatuambia nini.
Actes des Apôtres 1:8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Okay, naishia hapo. Wakati tutapokea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu iko na uwezo wa kutuongoza katika kila jambo. Hatuwezi fika kunivua kufanya huyu nyama na, kama tuko na Roho Mtakatifu. Yesu alituahidia akatuambia kama anatuachia Roho Mtakatifu. Alituachia Roho Mtakatifu ili ya kutuongoza na kutujulisha yaliyo mema na yaliyo mabaya. Tutakapoenda Yerusalemu tutakuwa mashahidi. So tutakuwa mshahidi katika uwaji, katika kusema uongo. Na makanisa mengi kwa leo wamemfukuza Yesu. Yesu hayuko makanisani. Na kama haya mambo yako yanafanyika, yanafanyika ndani ya Wakristo. Wakristo wenyewe wako wanafanyiana unyama, sio fasi ingine. Yesu hayuko kanisani, hayuko makanisani. Yesu hayuko. Yesu amefukuzwa. Yesu amefukuzwa makanisani, hayuko tena. Watu wabaya wote, wachawi wote makanisani njo kwenye wanajaa na roho za chuki makanisani. Mungu aturehemu sana. Kama mafamilia vitu haviko vinaendeka ni sababu kanisa, sababu wengi kuleo ni Wakristo na muwakatika Wakristo ndio mambo mabaya yako yanatokea. Na hapa Yesu alituagiza twende Yerusalemu tungoje Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu amefukuzwa, hayuko. Na njo kwa maana shetani ametawala. Wachawi wako wanaenda kumaltare na hawafanyiwe kitu, wanaona ni jambo la kawaida, lakini hukumu inakuja juu yenu. Hukumu inakuja juu yenu. Nadhani utasema nilienda hors sujet. Siko hors sujet, ninaongea kitu ambacho nilioneshwa. Mungu ananiambia, yani mafamilia mkuu mnapita abomination, mambo mabaya, chuki, machukizo mbele za Mungu. Njo mambo yenye yako anapita mumafamilia na familia zile zile familia njo ziko zinaenda makanisani, sababu hawapati neno ambalo linaenea, sababu kanisani hakuna Yesu, hakuna Roho Mtakatifu. Yesu amefukuzwa. Mabaya njo yanaendelea kuingia, mabaya njo yanaendelea kukua. Zamani mtu alikuwa anakuwa na probleme, anakimbilia mkanisa, anajua kama atapata nafuu, atapata msaada. Lakini sasa ukikimbilia kanisani ndio kwenda kufa double, unakufa double. Jina la Bwana libarikiwe. Ifo kuomba rehema ya Mungu. Kama unajuaka ulifanyaka vile, mi najua saizi hivi vitu viko mingi sana, biko mingi sana, bofre na bofre, sijui nani na nani, mufamie na mafamie. Ukienda soma kitabu cha Levitike usikie gisi Mungu anakatala mambo yote, mambo ya Walawi Mungu anakatala, hapendi relation ya nje ya ndoa. Ile kwanza ishaenda nje ya ndoa, akwe mtu wa famie ulishaenda nje ya ndoa, Mungu hataki. Acha tusome tena katika kitabu pale pale Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 2:40. Tusikia anatuambia nini hapa. Ilikuwa ni nani? Mtume Petro anasema nini? Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nadhani Francine ndio naongea mzuri. Kizazi kenye ukaidi. Saa hizi mambo yanaendelea kuwa mabaya, kuko vitu vyenye wewe Mkristo hauwezi ukafanya. Generation hii iko mubaya sana, iko mbaya sana, maneno yanaendelea kukua mabaya, nazidi kuwa mabaya, sababu shetani halali, iko 24/7, iko macho. Shetani Hawezi lala, halali, iko macho, iko macho, iko natafuta atadevore nani, anataka kizazi chote, maana wanadamu wote baende kwake. Sasa usipokiri na kuikala na kutubu, ndugu yangu, Yesu anakuja. Yesu anakuja. Ninajua kuko mwenye ananiambiaka kama inakuwa slogan, nilo walianza sema atakuya, anakuya. Sababu vyote vyenye vilikuwa vinaandikiwa vimetimia. Pape leo anaruhusu baanze barikia manani maimbwa. Niambie wanabarikiwa imbwa juu isikie, juu ife nini? Juu ife nini? Biblia hizi Aisha toa ruhusa, Biblia zife nini? Zitolewe, ni vitu vya zamani. Na maasi yanaendelea kukua mengi na mengi zaidi. Nadhani saizi kanisa Katoliki kuko fujo ya kubarikia pia batu ya jinsia moja. Ni shida yenye inaendelea kukua. Tusifanane na watu wa ulimwengu. Tusifanane na watu wa dunia hii. Mkristo unapasha kuwa tofauti. Ikuwe wanakuonaka, ikuwe pastera anakuonaka, hakuonake, tunapasha kuwa tofauti na watu wa ulimwengu huu. Tutawafundisha nini? Tutawaambia nini? Yesu hataki hizi tabia. Hautaenda tafuta mtoto kwa ndugu yako. Ndugu yako hawezi akakuzalia, ni mtoto wake. Ni zambi mbele za Mungu. Ikuwe ni mwanaume njo alienda zala jo kutafuta mtoto, ni zambi jo ameenda kinyume ya ndoa. Na maandiko yanatuambia kama nani kitanda hakiwezi chafuliwa na kila mtu. Nasema ndoa iheshimiwe na watu wote. Ndoa iheshimiwe na watu wote. Lakini wewe unaona seme no, sipati mtoto. Pale ya kuikala uombe Mungu, ambi Mungu nataka unibariki. Usha nibariki ndoa, umenipa mke, umenipa mume, nibariki mtoto wako awe pekee. Kwanza sidhani kama unaweza penda ule mtoto kuliko mwenye ulijizalia. Mungu atuhurumie sana. Dunia inakuwa mo mabaya, mabaya, mabaya yanaendelea kuzidi, yanaendelea kuongezeka, na watu wako wanaona tu kama ni mchezo. Tuko tunaishi mumuza. Tusimame wa Kristo, wa Kristo wenye kujiandaa kwenda mbinguni. Tusimame ndani ya neno, na neno ni Yesu Kristo. Tusimame ndani ya neno. Mungu aturehemu sana. Mungu aturehemu. Hii ni ujumbe. Ni ujumbe, ikuwe haiko yako, lakini usikie, ujikute ndani. Ujilogote. Ujilogote. Na kama ulipima kwenda nje, hata ulienda nje ya ndoa, ingali dhambi. Usiwaze sema Mungu ataisahau. Kama haujawahi kuitubu na kuacha na kuishi maisha ya utakaso, usiwaze kama Mungu anaisahabu. Mungu ataisahabu. Asahau kitu. Kama naweza kukukumbusha de ta naissance, depuis za depuis kwanza huyakuwa hata mtumbi wa mamako, anaweza kukukumbusha historia na kwenye ulitoka. Sasa uniambie vitu wenyewe ulifanya na dhamiri safi vyote. Utajisabisha, lakini dhamiri yako hautaisabisha. Itaendelea kukukondani, takuhukumu na mabaya yenye uko unafanya. Oh, ni tuko bandugu. Hakuna cha undugu. Nikwambia histori, ule dada aliua nani kuzini yake amtumia babandi bamue juu apoteze trace, mtoto akomale ajue kama ule ndio mamake. Lakini leo niko nakwambia mama na mtoto hawaongei. Mtoto iko reconnaissant juu alimulea na alimulea bien, me akikumbuka kama mamake alikufa juu yeye aishi, anakwambia no, iko nguvu kusema nisamee ule mama. Unaona kwenye vitu vinakia fika juu ya kutaka profi yako, uko unataka kufurahisha mtu fulani. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie na kutujalia neema yake. Wokovu imepotea ndani ya wana wa Mungu. Wokovu haiko, hakuna wokovu, inakuwa tu Kristu kwa jina. Yesu hatakia kamata wa Kristo, hakia kamata watoto wake. Juu watu wote wanajiita ni wa Kristo, watu wote ni wenye dini waenda kukanisa, hata kamata waenda kukanisa.
Anakia kukamata watoto wake, wale ambao wamejiandaa, wale ambao wamesafisha nguo zao kwa damu ya mwanakondoo, wale ambao wanaishi maisha ya utakaso, la vie de sanctification. Il faut être sanctifié pour voir le royaume des cieux. Tuishi maisha ya utakaso, maisha ya utakaso. Bila hayo hakuna mbingu. Watu wengi wanajitapa, mimi ni fulani, mimi ni fulani mkanisa, uko fulani. Cheo chako hakitakubeba mbinguni, dini haitakubeba mbinguni. Na usishangale, kuko siku niliona tuko kuparkingi na Wasomali, ndio masi bakondana kitena. Mimi naya kama habamfate Yesu, najua kama bako kwa Muhammad, lakini najua kama mule muko ba Paulo, muko batoto ya Mungu, muko ba mwizi msalabani mule mubasomali. Niliona tuko kuparkingi, ilikuwa ni parkingi ya kwenda mbinguni, sababu niliona mtu mwenye nilikuwa najua iko na kia kutuservire. Tulikuwa tuko pale, tuko tunangoya nani tuko tunangoya gari ikie kutubeba. Na maisha yenye tuko tunaishi, tuko mparkingi. Maisha tunaishi ni maisha ya mparkingi. Wewe njoo ujue kama unajiandaa kivipi. Mwenye uko nataka safiri anakuaga anajiprepare, anaya kama sitaacha kitu kyangu, sitaacha hiki. Unajiandaaka, uanze tengeneza mavalize, msafiri. Na sie safari yetu tunapojiandaa ni kujitakasa na kujiweka kabisa watakatifu mbele za Mungu. Akini utabakia uko unaniambia sena kwa pasteri, mimi ndio kiongozi wa kanisa fulani, uko kiongozi wa kanisa fulani, haitakubeba mbinguni. Nilisema Yesu hatakia kamata wa Kristo sababu watu wote saizi ni wa Kristo. I'm a Christian. I'm a Christian. You are Christian, just Christian by name, but you don't mean to be. You don't mean to be a Christian. Are you a Christian? Tunapasha soma neno na kuenenda sawasawa na gisi neno linasema. Kusikue mtu mwenye atakudanganya aseme jua uzale uende lala na mtu fulani. Ni zambi. Ile damu ya mtu unaipeleka wapi? Ile damu utaipeleka wapi? Kwa Mungu nani utampresente huyu ni mtoto wangu? Mungu anajua kama anajua gisi alibariki. Alijua gisi alipatia huyu na akajua gisi alipatia huyu mwingine. Mungu atuhurumie. Wokovu haiko ndani ya wana wa Mungu. Haiko. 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 Na usisahau kama Yesu anakuja karibuni. Jésus revient bientôt. Akose maminiti. Akose ni miniti ndio natubakilia. Ndugu zangu, madada zangu, makaka zangu, acheni distraction. Acheni distraction. Kama hamko munaona gisi dunia iko inatembea, shetani iko natembea muzima. Jana nilienda msoko, mie huyu jana naenda msoko. Nenda msoko, nilikutana, ilikuwa ni Sam's Club, nilikuta hakuna nani, hakuna makinga. Nikasema baridi ilikuwa mingi, sitaenda nje kukamata kinga, sikamate vitu vya mingi. Na kia kujikuta vitu vinanielemea. Dada mwana kia na roho mzuri ya bien, na kupatia mfano juu leo kama shetani iko natumika na watu wake. Usipoishi maisha ya kutakaswa, utasikia tu ndio kusikia mabifu ya ghafla, sijui fulani alikatika. Mtoto wa Mungu hawezi kufa kifo ya ghafla, unapasha laga. Ndio unajiandaa. Na baba yetu anakuwaga na anatuambia kama kisa alitumanaka nani? Nabii Isaya kwa Hezekia, anamwambia jiandae. Ndio gisi sie tunapasha kufa kama watoto wa Mungu, hatuwezi kufa kama nyamunyamu. Ule dada alikuwa na roho mzuri, kumbe hakuwa mtu mzuri. Erezima Mungu alinipatia sanse, nikaomba ndani ya roho yangu, ananambia na nisaidia juu nitie vitu vyangu na mimi mkikapo yake. Lakini gisa alinipotea, sikumuona tena. Nilimtafuta sikumuona. Saa nilifika kunyumba, angalia. Mungu iko anatulinda, lakini usisahau kama shetani, pepo ziko zinatembea barabarani. Niko nakwambia mwenye kwenda mbingu, we mwenye uko najiandaa, ujiandae bien.
Yesu anakuja na shetani iko nafaa kazi. Nenda soma kitabu cha Mathayo, Mathayo 18:28, Mathayo 11:28, Mathayo 11:28. Tusikie Mathayo naye anatuambia nini. Mathayo 11:28 nasema, njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Amena. Yesu anaita kila wote mwenye kusumbuka na mzigo, mzigo wa njaa, mzigo wa shida, ile mizigo yote, wala kama ni zambi ndio zinakulemea, Yesu bado anakuita, anakutaka. Hana ubaguzi na mtu, habague mtu. Yesu achagule mtu, hana ubaguzi wa rangi na kabila. Ushakuwa desi juu tu unakosa kitu kimwa hivi, unakuwa desi juu tu dunia unaona kama inakugeukia. Yesu anakutaka. Unakuwa desi juu ya kuona magumu inapita kipimo. Unakuwa desi juu ya kuona kama iko sasifai. Njoo unaona mtu shetani akuletea maida siku unabaki unaishi uko unafanya nini? Sujinyonge tu. Uko unabaki unaishi, sufai tu hivi. Na ukisha jinyonga, what next? Haujiulizi utaenda wapi baadaye. Mungu atuhurumie sana. Mungu atuhurumie sana. Tumrudishe Yesu makanisa. Turudishe Roho Mtakatifu, tushamkimbiza hakuwe tena. Na makanisa ndio nasaidia familia. Familia ziko zinakuwa na maproblemi, zinatoka mfamilia zinaenda mkanisa, kanisa tunasaidiana munjia mingi, kunjia mashauri, njia ya maombi, njia ya mahubiri. Lakini kama Yesu hayuko, utasaidia familia aje? Hakuna njia, hakuna mwae. Hakuna mwae ya kusaidia nani familia tena. Sababu kila mtu yuko na mzigo. Lakini nakwambia wewe ambao una mzigo mzito, ambao mzigo mzito umekulemea, njoni kwa Yesu. Njoni kwa Yesu, bado anapokea. Reception yake haikwage, haiulizake, hakuna receptionist, ye peke ni receptionist. Ye peke hautangwa so utaendapita kwanza kwa sekretari, a ye peke ni sekretari. Ye peke. Na namba zake iko Jeremie 33:3. Make ukimuita mwambie Baba, mie huyu hapa, na roho yako yote na nafsi yako yote na mwili wako wote, umwambie Yesu, niko hapa na niko tayari kukupokea. Yesu atakupokea, atakupokea, atakupokea na atakuponya. Ataponya, ataanza kwanza kuponya roho yako. Anakupatia amani, amani ambayo mzazi hawezi kukupatia, amani ambayo mtu yeyote hawezi kukupatia. Yesu iko capable. Yesu iko capable. Usivunjike moyo ndugu. Usivunjike moyo ndugu, kwa maana dhambi zenye unafanya ni nyingi sana. Usivunjike moyo kwa maana umeona dunia imekuacha. Akose hata wazazi wako wamekuacha. Usivunjike moyo. Usivunjike moyo juu Bwana anakukatala si auzale. Usivunjike moyo. Usivunjike moyo juu Bwana anakuona kama juu mbele alikuona wakiana, lakini sasa anaanza kuona wa mubaya. Usivunjike moyo. Yesu iko. Yesu iko. Yesu iko capable. Iko capable wa kufanya, ya kukuponya, wa kukufanya, wa kukufanya tena ukuwe kiumbe kipya. Wa kukufanya tena ukuwe mtu. Yesu iko na uwezo. Iko na uwezo. Tumurudishe Yesu ndani ya maisha yetu. Tumurudishe Yesu ndani ya maisha yetu. Alikufia nini? Alikufia nani?
Mungu atuhurumie na abariki kila mmoja ambaye atasikiliza video hii. Mbarikiwe sana ndugu zangu. Haya ni machache ambayo Roho amenituma nikwambie kama uko bado ndani ya zile hali, tumrudie Mungu kwa kweli, tusimrudie Mungu kwa mizaa, tusimrudie Mungu kwa sababu niliona mtu fulani ama kitu fulani kilifanyika hivi. Tumrudie Mungu. Aujiulizi leo kikufa kama utaenda wapi? Najua kama hii tunaisahauaka. Tukimaliza kuzika mwenye alienda, tunarudilia maisha yetu ya zamani. Mungu akubariki sana. Mtakatifu Mungu naishi mahali pa mbingu, ninasema asante Bwana wa mabwana, ninasema asante mfalme wa falme, asante kwa neema yako. Asante Mungu kwa maana utaenda kufungua kila umoja masikio yake ya kiroho ili apate kuelewa yale ambayo umenijalia Mungu, yale ambayo umenipa ili niambie watu wako. Asante kwa neema yako, asante kwa maana hautaniacha. Enda kuponya kila moyo ambao umevunjika, enda kuponya kila roho ambayo ina vidonda sahihi. Mungu akuita na kuitika, panse roho za kila mwenye, ya kila mwenye iko na madeception sahihi. Mungu wa uzima, Mungu wa baraka, wewe ni mponyaji, wewe Mungu ambao unagusa mbali na karibu, usituache kamwe wala kutupitia. Asante kwa neema yako, asante kwa maana Mungu hautatuacha wala kutupungukia. Naomba na kuamini ni wewe Alfa na Omega ndani ya maisha yetu. Naomba hivi, amen.